Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu waandishi wa habari, ni washukuru sana. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na niwashukuru sana waandishi wa habari mlioweza kuitikia wito kwa muda maalumu tena muda mwafaka. Nataka nizungumzie jambo moja, lakini nataka nianze na angalizo. Leo nasema kama Muislamu, kama mhubiri. Mimi si shekhe, lakini mimi ni mhubiri na mnanijua mimi mhubiri, kazi yangu ni kusema, na ni mwenyekiti wa chombo cha Kiislamu naitwa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania, BAKITA. Kazi yetu ni kusema yanayotokea, yanayoonekana kwa macho. Juzi kama wiki moja iliyopita, nataka nimzungumze kijana mmoja anaitwa Juma Namusoma, kutokana na maneno aliyoyasema, kwa sababu Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyoa na wewe andaa kichwa. Sasa kama amenyolewa Kishki, ina maana sisi wa chini tusubiri tu mateso na adhabu na kudhalilishwa. Lakini nataka nianze kusema kwa mujibu wa dini yetu kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake ya mwisho alisema maneno yafuatayo. Jambo la kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni haramu kwa Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Ni haramu Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, ni haramu kabisa, Mtume amehalamisha. Jambo la pili, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam ni haramu kwa Muislamu kula mali ya Waislamu kwa pupa, yani kutapanya mali ya Waislamu. Umeaminiwa wewe kama kiongozi, simamia mali ya Waislamu, wewe unatapanya bila kujali. Mtume amesema ni haramu, na Mtume akisema haramu na maana haifai. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni haramu kuvunja heshima ya Muislamu. Hapa ndio nataka nisimame, heshima ya Muislamu, na hasa Muislamu huyo ni shekhe. Ni haramu kuvunja heshima ya Muislamu. Na maneno mengine Bwana Mtume akasema, unapouona uovu unafanywa au umetendeka, uondoe kwa mkono, ukemee kwa ulimi wako, kwa imani dhaifu uchukie. Sasa mimi siwezi kuchukia, mimi sio dhaifu. Na kwa ukweli nataka niwaambie ukweli wa Tanzania na Waislamu wenzangu, mimi mtaniona sifai kabisa kwenye ukweli. Mimi huwa sina tabia kutafuna tafuna maneno, kujipendekeza pendekeza, no, yani sikuumbwa hivyo, Mungu ndio kaniumba hivyo. Sasa hata ukinichukia mimi ndivyo nilivyoumbwa, naomba mnivumilie. Nitaanza na ndugu yangu Juma Namusoma. Wewe ni Muislamu, muogope Mungu unayoyafanya. Juma Namusoma, wewe ni Muislamu, muogope Mungu unayoyafanya. Kifo kipo, kaburini tutaishi, na siku ya Kiyama tutasimama, tutafufuliwa kwenye uwanja wa hukumu. Mahakama ya Mungu iogope sana. Maneno uliyoyasema yanatosha wewe kukutia katika adhabu ya Mungu. Umesema Kishki ni mzinifu, alizini na mwanamke. Subhanallah, naona hata aibu kuyazungumzia maneno, lakini kwa sababu umeyasema ni haki, niyarudie. Umesema Kishki alizini na mfanyakazi wake. Mimi sio mwanasheria wa Kiislamu. Kwa hukumu na sheria na taratibu za kidini, kumtuhumu mtu dhambi ya zinaa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza inatakiwa wapatikane mashahidi wanne wenye akili timamu, mashahidi wanne wenye akili timamu waone kamba inazama kisimani. Na kwa bahati nzuri hii sio Islamic State. Sasa tukuulize Juma Namusoma, hayo unayoyasema, tukikuita tu katika mahakama ya Kiislamu, wakae mashehe ukwambie lete, sio mahakama ya kidunia, mahakama ya Kiislamu. Waislamu mashehe wanavioni wakae wakwambie tuletee ushahidi wa zinaa ya Bwana Kishki ili tuvunje uaminifu kwake. Alimzini nani? Uko tayari kutuletea? Nakuuliza, mimi sipo kimchezo. Mimi sipo kimchezo, nipo kikazi. Na sifanyi kazi kwa kulishwa maneno, nafanya kazi kwa mtazamo wa dini. Hii ni dini. Tukikuomba tuletee ushahidi, unaweza kutuletea ushahidi wa uzinifu wa Kishki? Jambo la pili, umetuambia Kishki alipewa pesa na Waarabu wa Omani, au sio baba? Sasa Waarabu wa Omani wasio, wewe nani kwanza paka kupigie katika dini? Kweli umesoma Kiarabu, hakuna anayekataa, umesoma Kiarabu na Qur'an unaijua, lakini huna mamlaka ya kidini. Wewe ni nani katika dini mpaka upigiwe? Yuko mufti asipigiwe? Wako masheikh wanavioni wa Kiansari, wako wanavioni wa Kisalafi, wako wanavioni wa Kishafii, chungu mzima wote tunao na masheikh na wahubiri.
Kwa nini wasipigiwe simu hao, upigiwe wewe? Je, uko tayari tuwaulize Waomani hao uliyosema wathibitishe? Hilo la pili. Jambo la tatu, ukamtuhumu kuhusu ukabila. Hapa ndio umeingia kwenye ukafiri kabisa na kuonekana wewe umesoma dini lakini haikusaidii kitu chochote. Haikusaidii ndugu yangu, kakaangu Juma Namusoma. Na anayekutuma na kuharibia CV. Umesema kwamba Kishki ni Msomali lakini anajifanya Myemeni. Hivi unaweza kujifanya Myemeni mtu ndio kusaidie nini sasa? Na katika Uislamu Mungu anasema nimekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali tu mpate kujuana. Mbona kuwa na mcha Mungu. Sisi Tanzania tuangalie Usomali wa mtu wala Uyemeni wa mtu wala sijui Uomani wa mtu wala Undengereko, Unyakyusa. Tunachoangalia ni ushehe na elimu na msaada wa mtu. Sasa swala la uchamungu ni baina ya yeye na Mola wake, basi sisi hatumwingilii mtu. Sasa kwani Kishki akijifanya yeye Myemeni kosa lake nini? Una ushahidi kwamba Kishki sio Myemeni? Una ushahidi wa generation yake kwamba Kishki sio Myemeni? Tuseme ni Msomali. Kwani akiwa Msomali hafai kuwa shekhe? Sasa tuulizane haya maswali ya kihuni tunaleta kwenye dini. Kwani akiwa Kishki ni Msomali hafai kuwa shekhe? La tatu na la nne, ukaenda mbali ukamtaja mhubiri mmoja anaitwa Jafari. Jafari nafikiri ndio anaenda kwenye msikiti wa Sheikh Kishki kutoa hutuba na mawaidha. Ukasema alioa mke wa mtu. Sasa mimi nikajiuliza, hivi mke wa mtu unaweza ukaoa? Angalieni haya mambo ya kihuni. Hivi unaweza ukaoa mke wa mtu akatoka kwa mumewe, ukaenda ukamposa, mzazi wake anajua kwamba wali wake kwamba mwanangu kaolewa na bwana Mohamed. Wewe Jafari unakuja unatoa mahari, unatoa posa, mnakubaliana, mke wa mtu huyo anakwenda kulala kwa mumewe, anarudi huku, anakwenda kulala kwa mumewe, anarudi huku. Hivi kweli inaingia akilini? Huoni kwamba unakosea sana? Wewe ni muongo. Tukikuomba ushahidi huo unaweza kutuletea mke wa mtu ameolewa na Jafari? Ndio ile Mtume amesema heshima ya Muislamu lazima ilindwe kwa gharama yoyote. Heshima ya Muislamu lazima ilindwe. Ukasema Kishki baada ya kumzini yule mwanamke, subhanallah, akamchukua mtoto akampeleka Yemen. Mwanzo umetuambia Kishki sio Myemeni, mtoto kampeleka Yemen. Ya Yemen kwa nani sasa? Na yeye sio Myemeni. Angalia, unajua ukiwa muongo jua kutengeneza uongo wenye unaweza kukubalika. Unatuambia Kishki sio Myemeni, alafu mtoto kampeleka Yemen. Yemen kufanya nini na yeye sio Myemeni? Kwa nini asimpeleke Mogadishu? Inaonyesha wewe kwamba kuna mtu anakupa anakulisha maneno, lakini hajui staili ya kukulisha maneno. Sasa umeingia choo cha kike, umekalia kutikafu. Na mimi niseme kwa maoni yangu, Kishki kwa sehemu alipofikia, kwa kipato alichonacho, Mungu amemjalia alhamdulillah. Kama anataka kuzini kweli Kishki, wallahi na hapa simulia dhamana, yeye ni binadamu, lakini nasema lillahi kutoka ndani ya moyo, kwa uchumi na kipato alichonacho kuwa nacho Kishki, Sheikh Kishki akitaka kuzini hawezi kuzini mfanyakazi, umemvunjia heshima, sio mtu kuzini na mfanyakazi. Akitaka kuzini si mtu kuzini humu Swahilini. Anao uwezo na nafasi ya kutoka hapa akapanda ndege akaenda kuzini hata Marekani. Sasa pesa anayo, Mungu kamjalia. Akaenda kazini popote duniani, hata Paris akaenda kazini na akarudi. Acha hiyo, Uislamu umeruhusu kuoa wake wanne. Kishki ashindwi kujenga nyumba ya pili, ya tatu na ya nne, na akaweka wanawake wa kila sampuli na akaenjoy katika maisha yake. Ashindwi. Sasa kutokana na hili, mimi nizungumze ukweli kutoka ndani ya nafsi yangu. Viongozi wa kidini, mashehe wa Tanzania sio wa kweli, ni wanafiki. Mtanisamehe, sio wote, lakini majority kubwa sio wa kweli, hawapendani. Hawapendani kabisa. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hataingia mmoja wenu nyinyi mpaka muamini, na mtu amini mpaka mpendane. Mapenzi baina ya shehe na shehe hakuna, ila kuna majungu, kuna fitina. Nikiangalia matusi uliyokula Sheikh Nuruddin Kishki, kazi unazozifanya za dini, na wakati unafanya kazi za dini pale front line pale high table, mkiwa pale stadium, wewe unaita mashehe wanakuja na vilemba na ndevu, na wengine wamekuja na vilemba na vitisho na mbwembwe, wamekaa, kamera zinawazoom, zinaonekana kwamba wanashiriki kwenye maneno ya Mungu.
Lakini kwa nini mashehe walishindwa kumuita Juma na Musoma ili wamuonye athibitishe? Kwa nini mashehe wameshindwa kusimama kukemea hili? Mpaka anasimama jana, nimeona mchungaji askofu anaona uovu anausemea, mashehe wasomi wa dini wamekaa. Na kuna maneno Mtume anasema atakayemtetea Muislamu wenzake naye Mwenyezi Mungu atamharamishia kuingia motoni. Kishki ni Muislamu, kaamini, anafanya kazi ya Mungu, anampigania Mungu na Mtume kila siku. Mashehe wote wanaokula na kunywa kwa Sheikh Nuruddin Kishki, na kwenye harusi walikuweko ya kuozesha watoto, walikuwepo, wamejaa, wamezungumza na maiki, wanamsifu Kishki na kaka yake Sharifu. Lakini mbona inapowafika wasemi? Ni wazi kwamba wanamheshimu hapa ndani ya nyoyo zao, wako mbali na Kishki. Mimi nakuelezeni ukweli, mashehe mtanichukia kwa sababu nyinyi sio Maka wala Madina. Mimi nawaeleza tu ukweli. Mungu ndiye anayetoa pepo. Pepo yangu mimi sipewi na shehe, napewa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya anayotaka Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hili muonesha udhaifu mkubwa sana. Kama Sheikh Nuruddin Kishki kavunjiwa heshima, itafikia wakati na mufti watavunjia heshima, itafika sehemu shehe fulani atapigwa mitama, na Waislamu wana mashehe wanaangalia tu. Wanaangalia tu. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani Sheikh Nuruddin Kishki ulivyozungukwa na watu ambao si wa kweli na wafurahishwi na yale unayoyafahamu Mungu aliyokupa. Niseme jambo lingine kinachowaumiza baadhi ya Waislamu. Waislamu tuna husuda sana, baadhi yetu. Tuna roho mbaya sana, tuna wivu sana. Hataki kuona Muislamu mwenzake kamzidi angalau chembe moja kidogo. Wallahi anayasema kwa moyo safi kabisa. Wahadhiri mko wapi? Sheikh Nuruddin Kishki nimemwona pale kwenye mnafungua sijui nani nini pale ofisi yenu ya umoja wa wahadhiri. Sheikh Nuruddin Kishki alikuja na nasikia amewachangia. Mimi I don't know, lakini nasema ukweli kawachangia wahubiri. Na mlikula mkanywa. Na huwa mnakwenda kwake mnakula na kunywa. Anawekea na mafuta petroli, kafanyani kazi ya Mungu. Lakini kweli mbona mmeseparate yote? Mmemwacha peke yake. Huu ndio uyuda unaosemwa, ndio huu. Uyuda huo. Kwa hiyo niwaseme ukweli kwamba wahubiri wa Kiislamu, mashehe wanavyuoni mnaosema mmesoma dini kwa ajili ya Mungu, ilikuwa ni jambo dogo kumuita Juma na Musoma kabla vya vyombo havijamsimamia aitwe athibitishe aliyosema. Sasa mimi nitoe hitimisho la mawazo yangu, na mimi kama mhubiri wa dini niliyoyapanga na ninayoyataka kuyafanya kwa ajili ya Mungu. Huu mchezo utazoeleka sana wa kupaka matope viongozi wa kidini. Sheikh Nuruddin Kishki sio malaika, ni binadamu kama wewe kama mimi. Anakula, anahisia na analala usingizi na ana kila kitu anacho, ila Mungu kampa elimu kubwa ya dini. Kwa jinsi ninavyojua familia yao, Sheikh Nuruddin Kishki na kaka yake Sharifu nani yule Sharifu Abdul Qadir, ni watu ambao kiukweli nasema na Mungu ni shahidi, wanajitahidi sana kulinda heshima yao. Mmemdhulumu Kishki. Kishki ametoka nyumba ya dini, hata kama na makando kando sio ya kufikia Kishki ya kazini na mfanyakazi. Ni dhuluma kubwa sana mmemfanyia, kitu ambacho hakikubaliki kwa Muislamu yoyote mwenye akili timamu, hakikubaliki. Sasa nataka nimwambie Sheikh Nuruddin Kishki kwanza, yeye ninavyosikia mimi sijawasiliana naye na namba yake ilifutika kwenye simu yangu toka tulivyonyimwa kibali cha ile debate ya pale, basi mimi simu yangu nikabadilisha kwa imefutika. Lakini nataka nimwambie kupitia ujumbe huu, nasikia wewe unataka kusamehe, kwamba unataka kusamehe na nini na nini, lakini mimi nachotaka kusema ni kwamba namuomba Juma na Musoma, nampa siku 3 asimame aombe radhi na akiri kwamba alikosea. Na mimi nakuomba Sheikh Nuruddin Kishki, kama atasimama Juma na Musoma kuomba radhi, msamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema upana wa pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Watakaoingia katika hiyo pepo ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, na sifa yao kubwa ni kusamehe, kutoa kwa asili wanapokuwa nacho na kutoa hata wakati wa dhiki wanapokuwa hawana. Na mwisho Mwenyezi Mungu akasema wanazuia vifua vyao na ghadhabu, na kubwa Mwenyezi Mungu akasema wanasamehe. Hii ndio sifa ya waumini. Sasa sifa hiyo unaweza kuwa nayo Sheikh Nuruddin Kishki, lakini mimi nataka niseme hili ili iwe fundisho kwa magenge ya kihuni yaliyosoma dini alafu hayataki kufuata maamrisho ya dini. Kwanza Nampa siku 3 aombe radhi, asimame kabisa aombe radhi, na ama kama hawezi anitafute mimi Mwaipopo, nitamshika mkono, nitakutafuteni nyinyi wahadhi, nyinyi waandishi wa Kiislamu, tutaomba appointment kwa Sheikh Nurdin Kishki tumpeleke, na hapa tutakuwa na tatizo lolote, alafu aombe radhi mbele yenu waandishi. La kama hawezi basi maamuzi magumu yako juu yake. Mimi nitasimama, namwambia ukweli kabisa, mimi nitasimama. Wanasheria ninao wa kutosha. Hii ni aibu na ni fedheha, kwa sababu hakumchafua Kishki, amechafua package ya dini. Sheikh Nurdin Kishki tumemtambua kwa ajili ya Mungu. Sheikh Nurdin Kishki anapendwa kwa ajili ya dini, sio kwa ajili ya rangi yake kwamba Mwarabu, sio kwa ajili ya yeye jina lake ni Nurdin Kishki, sio kwa sababu yeye ni mtoto wa Temeke, sio kwa hakuna lolote, lakini tunampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Anafanya kazi ya Mungu kwa uadilifu na kwa wakati maalumu, na amesimama katika haki. Sasa mimi ninao wanasheria wazuri tu na sina ugomvi na Juma Namusoma. Namwambia kabisa, wewe ni ndugu yangu katika imani, mimi sikujui wala unijui, lakini kwa hili umefanya uongo, umefanya dhambi. Nategemea mapambano utayaleta kwangu, mimi sijali, nimetukana na Chadema sana, itakuwa wewe mtu mmoja Juma Namusoma. Mimi ni Taliban bwana, mtanipiga mabomu, mimi sisemi wala dunia ioni, lakini nikipiga bomu moja tu dunia yote, oh, unapiga unapiga. Mimi Taliban. Kwa hiyo mimi najua niko peke yangu, ni jeshi la mtu mmoja, lakini usinione hapa peke yangu, nina watu wenye akili nyingi sana. Kwa nakuomba Juma Namusoma afanye haraka, vinginevyo mimi wanasheria wangu wanaandaa kesi kwa ajili ya kudhalilisha Uislamu. Umedhalilisha Uislamu, sio Kishki, umedhalilisha Uislamu na Waislamu. Na ninakuombeni Waislamu duniani kote na wale Waislamu wa kweli, mashehe Tanzania, wasimame na sisi kukemea, kuhakikisha hili jambo linatokomezwa. Haiwezekani kila anayeweza kutukana simama na vunja heshima ya mashehe. Hii haiwezekani, ndugu zangu Waislamu. Tutakuwa wanyonge wa namna gani? Yaani uovu mpaka askofu anauona. Nyinyi mashehe kama mnajigeuza geuza kama dawa ya mbu, amuoni? Amuoni? Kwa hiyo brother Sheikh Nurdin Kishki, kwa heshima yako mimi nimeamua kubeba jukumu hili. Hatuwezi kukunyoa kipara cha wembe Sheikh Nurdin Kishki afu tukakutwika gunia la misumari. Haiwezekani. Yaani sawa na mtu namng'oa meno bila ganzi afu nampa mua kula. Haiwezekani. Hii ni dhuluma kabisa hii. Ni dhuluma. Kwa hiyo Sheikh Nurdin Kishki amedhulumiwa. Na niseme kazi alizozifanya Sheikh Nurdin lazima tumpiganie, ambazo baadhi ya asilimia 90 mashehe wameshindwa, na ndio husda unaanzia hapo. Sheikh Nurdin Kishki kwanza amejenga misikiti mingi sana nchi hii ambazo ni nyumba ya Mungu. Kitendo cha kujenga misikiti nyumba za Mwenyezi Mungu lazima tumpe maua yake, kitu ambacho hata wahadhiri tumeshindwa. Tumebaki ujanja ujanja, utoto wa mjini, kuingilia hapa mara ofisi mara nini mara nini, lakini hakuna tunachokifanya. Tumebaki zetu kuomba sadaka misikitini tu basi, hakuna lolote. Jambo la pili, Sheikh Nurdin Kishki kafanya kazi kubwa sana. Ana markazi kubwa ya kusomesha watoto maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani, na watoto kwenye zile madrasa zote za Sheikh Nurdin Kishki wanasoma bure, free of charge, na walimu wanalipwa maokoto na Sheikh Nurdin. Hatuoni kuwa ni heshima kubwa hiyo? Hatulioni kwamba hilo ni jambo kubwa analifanya? Hata kama anapata hela, mimi nimeshindwa Mwaipopo kulifanya, wewe umeshindwa, lakini mwenzako kafanya, lazima tumpe sifa. Kama umtaki hata kazi zake anazozifanya uzitaki. Wewe umeshindwa, kazi anazozifanya huzioni. Ndio niliwaambia juzi watu, acheni unafiki wa kumwandama Samia. Yeye amumtaki, kazi anazozifanya mzioni. Barabara zote zimevunjwa kwa ajili ya Samia. Nimeshindwa hata kuingia hapa. Si yeye ndo anajenga hizo barabara, hamzioni. Yeye umtaki, lakini yeye Sheikh Nurdin Kishki huoni kazi anazozifanya. Jambo la tatu, Sheikh Nurdin Kishki ameupromoti Uislamu na Qur'ani Tanzania na Afrika nzima na mpaka falme za Kiarabu, mpaka Waarabu wanatuma nchi kama Saudi Arabia inatuma waziri wa dini kuja kuangalia mashindano ya Qur'ani, na wakati Qur'ani imeshuka kwao. Wewe unasema mtu ni mjinga kwa kiwango hicho? Jambo la tatu na la nne, Sheikh Nurdin Kishki amejenga shule primary na secondary school ambazo ni shule bora kabisa Tanzania. Kuna watu wanajiita wana mashule wamefeli kwa kuchukua walimu makanyanga, walimu waliofeli form 4, waliofeli form 6, Ndio wanafundisha mashule yao, mishahara 300,000, mashule mtoto akisoma zinakuwa za mwisho, watoto wote kuanzia mtoto namba 1 mpaka namba 50 watu darasa zima wanapata 4 ya 28. Ndio mashule yao. Mwenzao Kishki ametafuta walimu wenye sifa, wenye uwezo, na anawapa mishahara kwa wakati, na wana mabima ya kutibiwa popote mwalimu akiugua. Shule zake zinakuwa ni high class secondary school. Sasa husuda ndio unaanzia hapo. Sasa mtu kama huyu, kwa nini matajiri wasimuone wakampa nguvu? Sasa wakimpa nguvu mnachukia. Alafu mwenzenu Kishki anayo idea ya kutengeneza mambo yakaonekana kama idea ya kuozesha watoto. Hakuna msikiti hata mmoja ulifanya. Sheikh Nurdin Kishki anafanya. Kwa ni mambo ambayo lazima tumpe moyo. Tumpe moyo kwamba uko sahihi. Kwa hiyo watu waache chuki. Juma na Msoma una chuki binafsi. Huwezi kueleza matatizo ya mtu. Huwezi kuwa unamshambulia mtu binafsi. Hata mimi popo napoizungumza Chadema sizungumzi mtu kwamba Wilbrod Slaa kafanya hivi, sijui Godbless Lema. Mimi nazungumza mfumo. Sasa unapomzungumza wewe si shehe, unasema wewe umesoma dini. Kakangu Juma na Msoma, wewe umesoma dini. Tuoneshe wewe ni kiongozi wa msikiti gani? Kama kweli wewe mwadilifu, huwezi kuwa umesoma halafu elimu yako haina matunda. Tuoneshe wewe unafundisha madrasa gani? Ni kweli umesoma sikatai kakangu. Wewe unafundisha madrasa gani? Wewe umejenga wapi msikiti? Au choo tu cha msikiti cha kujisaidia waumini, kwamba angalau mimi ni elimu yangu nimejenga choo ikiwa najisaidia waumini. Choo gani umejenga? Sasa hivi kweli hata aibu huoni kakaangu? Aibu ile ya kiutu ya kiungwana huoni? Kumshambulia mtu anayesimamisha na kuimarisha dini ya Mungu Tanzania na nje ya Tanzania. Huoni? Mdomo wa Sheikh Nurdin Kishki, kuna watu wameongoka kwa mdomo wake. Wameacha madhambi, wameacha zinaa, wameacha pombe, wallahi kwa kusikia yeye anayoyasema. Kwa sababu asemi yake ile ni maneno ya Mungu. Alafu mtu kama huyu unakwenda kumdestroy, unamkata miguu, alafu tukuache. Mashehe mko wapi? Mbona watu wa mipira wa Simba na Yanga, mtu wa Simba akivutia kwake Yanga anaambia uongo unatuonea. Mtu wa Yanga akivutia anaambia uongo. Kwa nini kwenye dini hamtaki kusema kweli? Kwa nini hamtaki kusema kweli? Mnasubiri maokoto tu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimekuja hapa, niwashukuru sana waandishi, nimekuja kusema hayo kwamba Juma na Msoma umemkwaza shekhe, na sio yeye, umenikwaza na mimi, umewakwaza waumini wote ambao wamesimama katika haki, na Waislamu wote umewakwaza, hata Wakristo umewakwaza kwa hili, hata Wakristo umewakwaza kwa hili. Kwa mimi ni kuombe kwa nia nzuri na lengo zuri, hebu simama hizi siku tatu nimekupa, ubadilike, alafu uombe radhi. Yaani hakuna mbadala hiyo, uombe tu radhi, maisha yaendelee. Vinginevyo anayekudanganya, kwa sababu ushahidi upo, tutakuomba ushahidi wapi ulimkuta Kishki yuko kifuani kwa mwanamke. La kwanza. La pili, wapi ulikuta Kishki anakula hela za watu wa kwenda kuwaozesha watu? Wapi ulimkuta anakula hela za kwenda kuozesha? Unasema Waarabu wanatuma kutoka Omani hela. Kwani kazi ya Waarabu wa Omani ni kuwapa kutumia watu waolewe huko au waoe? Ndio kazi ya Waarabu wa Omani. Mimi nimekaa Omani napajua, na Omani wenyewe wananipigia simu kila siku, na jana nimepigiwa simu na Omani zaidi ya 6, wanakushangaa. Sasa Omani gani tena waliokuita wewe? Alafu tuletee ushahidi huyo Jafari, huyo mke wa mtu aliyemuoa alikuwa anaitwa nani na mumewe yupi Oduyuthi, akakubali mke wake atoke kwake aje aolewe na Jafari. Kwani wewe ukiacha mke mimi sina haki ya kumuoa? Huu ni Uislamu. Wewe umesema wa nini, mimi nasema utampata lini? Wewe ukiacha mimi napita naye. Maisha yanaendelea. Huo ndio ukweli shekhe. Kwani dhambi kuoa mwanamke aliyeachwa na mwanaume mwingine? Sio dhambi. Kwa tuache propaganda za kiutoto wa mjini kuleta kwenye maisha ya kidini. Huyu Jafari anasema kasoma kwake. Wakati mimi nasilimu, Jafari nimemkuta Khidmat Dawati Islamia yuko na Sheikh Magezi Shabani Malanda Nuru ya Chuma na kina Sheikh Alfani Kiumbe anafanya dawa. Sasa amesoma kwako lini? Unajua kuna mambo mengine, hebu tuache mambo ya namna hiyo, si vizuri kuzalilisha zalilisha watu. Na kama Jafari ni mwanafunzi wako, kwa nini hukumuita mwanafunzi wako? Esi mwanafunzi wako na mudu, ungemwita mwanafunzi wangu njoo. Umekosea sana, umekosea sana, umekosea sana. Waite watu wawili, Sheikh Nurdin Kishki na Jafari, watake radhi. Tena sio kwa kujificha kinyemela. Umewadhalilisha hadharani, sema hadharani. Ni mawili. Wanaweza wakalia na Mungu usiku karibikiwa kabisa. Wallahi, na hiyo ndio mbaya kuliko mahakama ya dunia.
Wanaweza wakalia na Mungu usiku, wakawaita watoto wa Kiislamu wanaohifadhisha Qur'ani, wakasoma Qur'ani, wakalia na Mungu, wakaelekea kibla, alafu wewe sidhani kama utabaki salama. Muogope Mungu, wewe ni Muislamu, maisha bado yanaendelea. Swala la kuua mbuzi kama waliolisema mawaidha msikitini ilikuwa ni haki yao waseme ni mawaidha. Huu ndio ukweli. Hakuna tiba ya kuua mbuzi, wala mtume hakufanya hiyo. Wapi mtume aliua mbuzi? Lini? Kama ni kisomo cha kihalali cha kisheria, lini Rasuli aliwahi kumwambia mtu kalete mbuzi akasoma Qur'ani mbuzi akafa? Ndio alichokisema Sheikh Nurdin Kishki. Na wewe ungekaa kimya, kukaa kimya ni kudharau, ingekuwa ni bora. Sasa hayo uliyoyaleta mbele yetu yatakuja kubuka mambo mengi makubwa mabaya kabisa. Kwa mimi ni kuombe Bwana Juma na Musoma, wewe umesoma Qur'ani, umemfedhesha Sheikh. Narudia pale pale, umefedhesha watu wawili, rudi chini. Masheikh wa Tanzania, mwogopeni Mungu na kuweni wa kweli. Acheni kuangalia maokoto, simamieni dini. Anapozalilishwa shekhe mwenzenu, liwaguse muone kama ni la kwenu. Kukaa kimya na maana nyinyi mnakubali shehe aendelee kudhalilishwa. Kukaa kimya ni kukubali, ndio ni kukubali. Kwa hiyo nyinyi mnaunga mkono ule udhalili uendelee kwa Muislamu mwenzenu. Ni dhuluma kubwa sana, Mtume amekataza. Heshima ya Muislamu lazima ilindwe kwa gharama yoyote, lazima ilindwe. Na hata kama mimi niwe nimefanya maovu, huna nafasi ya kuja kunianika. Unao ushahidi? Huna nafasi ya kuja kunidhalilisha hivyo. Kishki sio mwanasiasa. Sheikh Nurdin Kishki hahitaji uongozi wa chama chochote wala kwenye taasisi yoyote ya kidini. Ana taasisi yake maskini anaendesha yeye na kaka yake na Waislamu wengine. Na wewe ukitaka taasisi fungua, omba msaada kwa Waarabu utaletewa. Na mimi nikitaka nifungue, nitaomba msaada kwa Wasomali wataniletea. Na yoyote afungue tu, hii nchi yetu imetoa uhuru. Lakini mambo ya kukaa mnafanyana ujasusi sio dini. Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awabariki. Lakini kaka yangu Juma na Musoma, tafakari haya niliyokuambia. Mimi huwa sitanii, huwa sitanii kabisa kabisa, na unanijua, sikujui lakini unanijua, sitanii, na nakupenda kwa ajili ya Mungu. Wewe ni Muislamu, umetoa shahada, uliyofanya hakubaliki, haikubaliki hata siku moja. Yaani hata tumweke Sheikh Nurdin Kishki hapa, tukuweke na wewe hapa, tuseme nani tumtoe sadaka ili Tanzania ibaki salama au Uislamu ubaki salama. Kwa akili ya kawaida watu wanasema mtoeni Juma na Musoma abaki Kishki, sababu Kishki ndio ana wanafunzi nchi hii, wewe huna. Kishki ana watu nchi hii, wewe huna. Kwa ungejipima hata msaada, kwa msaada wa kidini, Sheikh Nurdin Kishki msikiti wowote atakwenda atapokelewa. Sheikh Nurdin Kishki ana diplomatic passport, akiomba visa ya nchi yoyote anakwenda anapewa, tena bila kumuuliza unaenda kufanya nini. Sheikh nga visa nenda. Wewe ukienda kuomba visa lazima watu wakuchunguze, anaenda kufanya nini, pocket money yake bei gani, anafikia kwa nani, atakaa siku ngapi, wanajua unaenda kujisapia kule. Sasa wewe huoni kwamba kuna tofauti unamshambulia mtu wa namna, huoni kwani hatari hata kwako? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi, Mungu awabariki.